Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kumake headline kubwa sana ni pale ambapo TANASHA DONNA Oketch ameweza kufunguka kuwa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwa na nyimbo nyingi sana na collaboration nyingi sana mpaka kuchanganikiwa, haelewi sasa pa kuanzia ni wapi. Bwana TANASHA DONNA Oketch aliweza kutoa katika Instagram yake na kuweza kusema kwamba nina nyimbo nyingi kwenye maktaba, sijui nianze na ipi, ambapo aliweza kuuliza swali, lakini ukiangalia katika hayo maandishi meusi hapo utaweza kuona kitu ambacho TANASHA DONNA Oketch amemaanisha na kuweza kwamba good two long songs in the library, so many different sounds, so many crazy collaboration, don't know which drop first or where to start. Jamani, so hapa anajaribu kuuliza watu kwamba hajui wapi ataanzia. So bwana, kama kuna mtu yote ambaye alikuwa anahisi kwamba maybe kwamba TANASHA DONNA Oketch angekuwa mmoja kati ya wasanii ambao ni malezi na wasingekuwa na kitu chochote, basi hapo atakuwa ameno na kitu ambacho amekuwa akithinki kimekuwa very very negatively, bali TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wapo strong kabisa na wanajua kila kitu ambacho wamekuwa kikifanya yeye. Na TANASHA DONNA Oketch kitu hicho hapo ameweza kutudhihirishia baada ya kuongea yote katika Instagram yake na kuonekana kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na sounds nyingi sana, lakini pia amekuwa na collaboration nyingi sana. Kwa hiyo it's depend on how to start, na haelewi kabisa wapi anzie na wapi amalizie, kwa sababu kila kitu kwake anaona kama vile vitu ni vingi sana na vina mkoroga, kwa sababu kila mmoja angeweza tu kuelewa kwamba TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwa na collaboration nyingi sana kutokana na the way ambavyo yeye aliweza kuexplain, na kitu hicho hapo huwezi kumkatalia kwa sababu ni moja kati ya wadada ambao wanaonekana kweli wanafanya kazi kwa bidii sana, lakini pia amekuwa akionekana wakizingatia sana miko ya kazi, lakini pia hustling zake, lakini pia na kazi ambazo alizoweza kuachia before. So inaweza ikawa moja kati ya sign ambazo ukaona kabisa TANASHA DONNA Oketch amekuwa haongei uongo, bali kitu ambacho amekuwa akikisema ni kweli kabisa. So bwana, mwaka 2021 tutegemee makubwa sana kwa upande wa TANASHA DONNA Oketch, kwa sababu ni kama vile ameshaanza kukichafua na ni kama vile ameshatoa alamu ya hatari kuambia mashabiki kitu ambacho yeye kama yeye amekuwa akikiplani, lakini pia kazi ambazo ameweza kuzifanya. Tuliona pia aliweza kwenda Nigeria kwa sababu ya collaboration nyingi sana. So unaweza kuona pia TANASHA DONNA Oketch kweli amepania sana 2021, na kila mmoja akimwombea heri na kila mmoja akiamini kabisa kwamba anakuja kufanya wonders 2021. Unajua bwana, siku zote hazina ya msanii ni vile ambavyo yeye amekuwa akitengeneza nyimbo zake na design, kama vile vitu vingapi ambavyo vipo katika store yake na whatever, hivyo vitu vyote vinaweza kutokea tu kwa ufanyaji kazi kwa bidii, lakini pia kuwa responsibility kwa kila kitu, kwa sababu kutengeneza nyimbo nyingi pia ni gharama, lakini pia muda wako lazima uwe umeuandaa in series ili isiwe tabu na isikupe tabu wewe katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda okay. Na ni kama vile TANASHA DONNA Oketch kitu hicho hapo ameweza kukipatia, na ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kuja kuwa nyuki sana, kwa sababu kila kitu ambacho unaona kabisa ana target TANASHA DONNA Oketch kimekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa kila mmoja amekuwa haamini kama kweli TANASHA DONNA Oketch angeweza kufanya vile in one way or another. So TANASHA DONNA Oketch lazima apewe heshima yake, lakini pia lazima aonekane tu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya kitu chochote kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya always na siku zote vile vile ambavyo amekuwa akijituma katika kazi, na ndio maana imekuwa haimpi shida katika kusogeza mziki wake pale mbele. E bwana, hatujui kama ni nani ambaye watoto hawa hapa wamekuwa wakiambiwa kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikitrends kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile taarifa zimeweza kumfikia Naseeb Junior, lakini pia taarifa zimeweza kumfikia Tiffah Dangote mtoto wa Zari the Boss Lady na Naseeb Junior mtoto wa TANASHA DONNA Oketch. So kila mmoja bwana akiamini kabisa majina inabidi yabadilike. Sasa hivi atakuwa akiitwa Latifa Nasibu Nyange. E bwana, dunia ina mambo mengi sana na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, lakini kwa upande wa Nasibu basi ataitwa Nasibu Nyange. Nasibu Nyange. Na bwana, vitu hivyo hapo vimekuwa vikiwacha mashabiki na watu wengi wamekuwa wakizungumzia negatively sana kutokana na vile ambavyo kitu hiki hapa kiliweza kuhappen, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kama kitu hiki hapa kingeweza kuhappen as a fast like that, lakini kila mmoja tu lazima ajue kwamba everything will be past, kila kitu kitapita na ndio dunia ilivyo, na kila kitu kinachozungumziwa baadaye kitakuja kuwa na mwisho vile vile. So bwana, tunajua siku zote Tanasha Donna Oketch pia hanaga ubaya na mtu yoyote, so kila mmoja ambaye kingeweza kumtokea chochote kitu basi asingeweza kwenda against sana na yeye hapo. Lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wanaamini kabisa kwa kile kitu ambacho kingeweza kutokea kwa Zari the Boss Lady, basi hata kwake pia kingeweza kumtokea, kwa sababu pia yeye ni mmoja kati ya mama na ambao anazaa, so asingeweza kumbeza mwenzake kutokana na matatizo ambayo yameweza kumtokea kwa mwanaye. So Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akitumia hekima kubwa sana, na kila mtu iko hapo amekuwa wakimsifu sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu it's not easy kwa Tanasha Donna Oketch kuchukulia vitu kama vilivyokuwa na kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na respect kubwa sana. Kila mmoja lazima tu angeamini vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akivifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch bwana, in one way or another amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiumiza sana, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakileta respect kubwa kwa kila mtu, na kila mtu amekuwa akiliona hilo in one way or another. That why unaona kabisa amekuwa hanaga tatizo na mtu yoyote yule katika society, lakini pia katika kazi zake, lakini pia kwa mastaa wenzake. E bwana, huyu ni mmoja kati ya marafiki wa Tanasha Donna Oketch ambaye amekuwa akionekana jinsi gani ambavyo amekuwa akijidai kwa madoido, lakini pia akionyesha respect kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch baada ya kucheza mziki wake na kila mtu akimsifia sana. Kusema za ukweli, huyu kama ni vile pacha wake wa Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akiliona hilo. So bwana, vitu vingi ambavyo vimekuwa vikimsibu dada huyu hapa ni vile ambavyo uzuri wake yeye na Tanasha Donna Oketch vimekuwa vikiwiana sana, hivyo watu wengi kushindwa kujizuia na kuona kabisa she need respect, lakini pia anahitajika pia kusifiwa, kukongratulatiwa kwa kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya, kwa sababu kitu ambacho amekuwa akifanya ni kizuri sana na kila mmoja hicho ameweza kukiona, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao siku zote hawanaga noma na mtu yoyote. Kwa hiyo mtu yoyote lazima angeweza tu kusupport kwa kile kitu ambacho mtu yoyote yule angeweza kukiona juu ya upande wa Tanasha Donna Oketch. That why dada huyu hapa pia ameweza kupewa credit kama zote. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? So unaweza kudrop comment yako hapo chini ya video na kuweza kusema chochote kitu kile kuhusiana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu, kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako. So hakikisha kwamba na wewe unakuwa pamoja na mimi ili uweze kupata everything.